Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo tunakwenda kutazama msimamo huu kwa sababu tayari mbio za ubingwa zimeanza kupamba moto, kwa sababu mpaka sasa timu zote zimeweza kucheza michezo 26, kwa maana kwamba zimesalia mechi 4 kwa kila timu kuweza kumalizika kwa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2022 2023. Na ikumbukwe ligi ya Tanzania bara ni ligi namba 5, ambapo ligi hii ni ligi ngumu kushinda ligi zote barani Afrika, ikikamata nafasi ya 5 kwa ligi ngumu barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukautizame msimamo wa ligi kuu ya NBC mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuifunga klabu ya soka ya Yanga. Tukienda kutazama msimamo, timu ambayo inaburuza mkia mpaka sasa ni Polisi Tanzania wakiwa katika nafasi ya 16. Polisi Tanzania inatokea mkoani Kilimanjaro, ambapo kwa upande mwingine Polisi Tanzania wamecheza mechi 26, wana alama 19 zinazowafanya kukamata nafasi ya 16. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting kutokea Pwani, ambapo Ruvu Shooting wamecheza mechi 26 wakiwa na alama 20. Na nafasi ya 14 inakamatwa na KMC Kinondoni Manispaa kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 26 wana alama 26. Na nafasi ya 13 ni Mbeya City Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Mbeya City hawa tunaona kwa upande mwingine wamecheza mechi 26 wana alama 27. Na nafasi ya 12 ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal Union wamecheza mechi 26 wana alama 27 zinazowafanya kukamata nafasi ya 12. Na nafasi ya 11 inakamatwa na Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma Jiji wamecheza mechi 26 wana alama 28 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11. Na nafasi ya 10 ni Tanzania Prisons Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Tanzania Prisons wamecheza mechi 26 wana alama 28 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10. Na nafasi ya 9 ni Mtibwa Sugar Football Club kutokea mkoani Morogoro, ambapo Mtibwa Sugar wamecheza mechi 26 wana alama 29 zinazowafanya kukamata nafasi ya 9. Na nafasi ya 8 ni Kagera Sugar Football Club kutokea mkoani Kagera, ambapo tunaona Kagera Sugar wamecheza mechi 26 wana alama 32. Na nafasi ya 7 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 26 wana alama 33. Nafasi ya 6 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo tunaona wamecheza mechi 26 wana alama 35 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6. Na nafasi ya 5 ni Geita Gold Football Club kutokea mkoani Geita, ambapo Geita Gold wamecheza mechi 26 wana alama 37. Alama hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 5. Na nafasi ya 4 ni Azam Football Club kutokea mkoani Dar es Salaam, ambapo tunaona kwa upande mwingine Azam amecheza mechi 26 ana alama 50. Alama hizi 50 zinamfanya kukamata nafasi ya 4. Na nafasi ya 3 ni Singida Big Stars Football Club kutokea mkoani Singida. Singida wamecheza mechi 26 wana alama 51 zinazowafanya kukamata nafasi ya 3. Sasa kivumbi kipo katika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. Kwa upande mwingine nafasi ya pili inakamatwa na Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi 26 wakishinda mechi 19, wakidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga magoli 62 na yeye kuruhusu magoli 14, kwa maana kwamba goal difference ni goli 48. Simba ana pointi 63.
Nafasi ya kwanza ni Young Africa, bingwa mtetezi huyu, akiwa amecheza mechi 26, ameshinda mechi 22, akidraw mechi 2 na kupoteza mechi 2, akifunga magoli 50 na yeye kuruhusu magoli 13. Goal difference ya Yanga ni magoli 37, ana pointi 68. Kwa hiyo tunaona kasheshe ipo kwa Simba na Yanga, ambapo tunaona Yanga iko kileleni akiwa na alama 68. Kwa hiyo Simba anahitaji alama 5 kumwombea Yanga azipoteze ili yeye aweze kumkutia, na Yanga yeye anahitaji kushinda mechi 3 ili aweze kutawazwa kuwa bingwa katika michezo minne ambayo imebakia, huku Simba yeye anamwombea Yanga katika mechi hizo minne iliyobakia, anamwombea Yanga apoteze mechi 2 na yeye ashinde mechi zote ili aweze kuwa bingwa. Nenda eneo la comment kutokana na msimamo huu, je, ni timu gani itaibuka kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC?